Okay, naitwa Wilson Kashanga Mbwambo, ni mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara wa kampuni ya Agrigrow Tanzania Limited, na makao yetu makuu yako Morogoro, ila tumeshiriki maonyesho ya Nanenane hapa Arusha. Na sisi tunahusika na pembejeo za kilimo. Tuna pembejeo nyingi ikiwemo mbegu, madawa, virutubisho maalum, virutubisho asilia vinavyotokana na mimea na mbolea na kadhalika. Lakini katika maonyesho haya ya Nanenane hapa Arusha tunaonyesha vitu vikubwa viwili kwa wakulima, kwa maana ya mbegu na virutubisho ambavyo vinamsaidia mkulima kupata mavuno mengi. Tuna mbegu za aina nne tofauti tofauti ambazo sisi kama kampuni tunahusika nazo na tumezipanda hapa na wakulima wanakuja kuziona moja kwa moja. Tunayo mbegu mpya, mbegu bora kabisa ya zao la sukuma wiki kama inavyoonekana, inaitwa Malikia. Ni mbegu ambayo inampa mkulima mavuno mengi mpaka kufikia tani 24 kwa ekari, na ni sukuma wiki ambayo ladha yake ni tamu, haina uchachu kama zilivyo sukuma wiki zingine za kawaida, na inatoa mavuno mengi kama nilivyosema, mkulima anaweza akachuma kwa muda wa miezi 6. Inakomaa mapema na kwa hiyo inampa mkulima faida mapema. Na tuna mbegu nyingine ya zao la cabbage ambayo inaitwa Eskazu F1 kama inavyoonekana kwenye vipando na pakti inavyoonekana. Eskazu F1 ni mbegu ya cabbage ambayo ina rangi nyeupe na ina kichwa cha duara na ina uwezo wa kuzaa mpaka kufikia tani 40 kwa ekari moja. Eskazu F1 ni mbegu ambayo inavumilia magonjwa kwa kiwango kikubwa. Magonjwa yale sumbufu kwenye zao la cabbage, Eskazu F1 inavumilia, na kwa hiyo wakulima wanaiona hapa, na kama inavyoonekana kwenye picha ni mbegu bora kabisa inayopatikana Agrigrow Tanzania Limited. Katika upande wa mbegu pia tunayo mbegu nyingine bora kabisa ya zao la pilipili hoho inayoitwa Indra F1. Indra F1 ni mbegu nzuri yenye uwezo wa kumpatia mkulima mavuno mengi kati ya tani 25 mpaka tani 30 kwa ekari moja. Ni mbegu ambayo ina tunda zuri lenye kuvutia. Kwa hiyo mkulima anapokuwa ametumia mbegu hii atapata matunda ambayo akipeleka sokoni yeye atakuwa na faida ya kuyauza mapema, yatakuwa na umbo zuri na yatakuwa na ukubwa unaotakiwa sokoni. Lakini pia Indra F1 ni mbegu ambayo inavumilia sana magonjwa shambani, na inapokuwa shambani inakuwa na majani mengi ambayo yanafunika matunda. Kwenye zao la pilipili hoho, miale ya jua huwa inaleta changamoto ya kuunguza matunda. Na kwa hiyo Indra F1 imefanyiwa utafiti wa kutosha na imeboreshwa, ina majani mengi yanayofunika matunda, na kwa hiyo miale ya jua haiwezi kuiathiri, na ina matunda mazuri kama yanavyoonekana katika vipando vyetu. Tunayo mbegu nyingine ya zao la nyanya inayoitwa Tilka F1. Kama inavyoonekana hapa, Tilka F1 ni mbegu bora kabisa ambayo inafaa kwenye kilimo cha kitalu nyumba kwa maana ya greenhouse au kilimo cha nje kama ilivyopandwa hapa. Ina uwezo wa kutoa mpaka tani 80 kwa ekari, na mkulima anaweza akachuma kwa muda wa miezi 6 mpaka 9 mfululizo. Ni mbegu nzuri yenye tunda lenye wastani wa gramu 130 na inaweza ikavumilia magonjwa mengi inapokuwa shambani. Kwenye upande wa virutubisho vya mazao, tunavyo virutubisho vya aina nyingi. Kwenye upande wa virutubisho vya mazao, tunavyo virutubisho vya aina mbalimbali ambavyo kwa ujumla wake vinasaidia kustawisha mazao na kuyasaidia yaweze kuhimili hali ngumu kwa maana ya stress kama vile baridi kali au joto kali au athari za viuatilifu na kadhalika. Virutubisho hivi kama nilivyosema viko vya aina mbalimbali. Kuna vinavyotumika katika hatua ya awali kabisa kitaluni, hasa hii inaitwa Tecamin Raise.
Tecamin Raise ni kwa ajili ya mazao yanayoanzia kitaluni kwa ajili ya kuhakikisha miche inapatikana yenye afya bora na yenye uwezo wa kuweza kuzaa vizuri hapo baadaye. Tunayo Tecamin Max kwa ajili ya kuchochea ukuaji, kuondoa stress kwenye mazao na pia inapochanganywa na viuatilifu inafanya viuatilifu vifanye kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa yale mazao yanayotoa maua na matunda, tunacho kirutubisho maalum kabisa ambacho kinaitwa Tecamin Flower. Tecamin Flower ni kwa ajili ya kuchochea maua yazalishwe na kuzuia yasidondoke, yatengeneze matunda kwa wingi. Matunda yanapokuwa yamezalishwa, tunacho kirutubisho kinaitwa Tecamin Bricks kwa ajili ya kukuza matunda, kuboresha rangi na ladha ya tunda. Virutubisho vyote hivi vinapatikana katika kampuni ya Agrigrow na vingine vingi ambavyo sijavitaja hapa vinapatikana kwa vipimo mbalimbali. Kuna robo lita, kuna nusu lita, kuna lita 5 kulingana na uwezo wa mkulima, na vinapatikana kwa bei bora kabisa. Na kwa hiyo tunawashauri wakulima wote wa nyanda za kaskazini waweze kufika katika maonyesho haya ya 27 ya Nanenane, waweze kujifunza zaidi na kuweza kupata elimu ya kuboresha kilimo chao. Baada ya maonyesho haya ya Nanenane, tunapatikana katika ofisi zetu za Agrigrow Tanzania Limited zilizoko mtaa wa Pangani opposite na hospitali ya St. Thomas. Na kama mkulima au mdau yoyote atahitaji kutupata, mawasiliano yetu ni 0755 331573 au 0713 699503.